Habari na karibu katika channel yetu hii pendwa kabisa ya We Technology.
Katika channel yetu pendwa kabisa ya We Technology, na siku ya leo tutaenda kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukadownload video kutoka katika mtandao wowote wa kijamii, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube. Kwa hiyo kwa kupitia kompyuta, ila hapa ndio tunachokiangalia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utaenda utafungua web browser yako, unaweza kuwa unatumia Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, yoyote ile, Safari, chochote unachotumia, lakini mimi napendelea kutumia Opera. Kwa hiyo nitafungua Opera Mini, nitaenda Google, nitaandika inaitwa 4K, naandika 4K video downloader for PC, 4K video downloader. Kwa hiyo utaenda hapo utaikliki kwenye website yao moja kwa moja. Website yao ina alama hii. Kwa hiyo utafika hapo utakuta kuandikia free video downloader trusted by millions, na kushuka chini huko kuna maelezo yao mengine mengi tu yanayoelezea hiyo. Hii nimependekeza sababu baadhi ya features zake naenda kuonyesha. Kwa hiyo hapo ukifika hapo utaminya download, alafu itaanza kudownload, itafunguka sehemu, itafunguka faili kama hii, itafunguka window nyingine kama hii. Itakuwa inataka uonyeshe sehemu gani iende kajisave. Sababu mimi nishai download, kwa hiyo sita download tena mara pili. Kwa hiyo ukishamaliza kudownload, unaenda kwenye my computer au kwenye this PC, unaenda sehemu ya downloads na unaenda kuitafuta ilikoenda. Utaikuta hii hapo 4K video downloader. Utainstall kwa kudouble click hapo au utabonyeza enter. Utagusa hivi afu utabonyeza enter au uta double click mara nyingi nyingi au mara mbili hapo haraka haraka, yani haraka haraka. Kwa hiyo sababu hapo ilikuwa ishafunguka, hiyo ndakata moja, ilikuwa tayari ishafunguka hii. Kwa hiyo utafuata process zote za kuinstall, sababu mimi tayari ipo, kwa hiyo ndio maana niletea hizo option. Kwa hiyo utafika hapa atakwambia tu install, wewe bonyeza next tu, bonyeza next, bonyeza next kama uelewi, ila kama unaelewa unaweza ukafanya fanya na utundu mwingine. Kama uelewi bonyeza tu next hadi imalize. Utakuta sehemu itakuwa inajaa, itabidi uisubiri pale ambapo itakuwa inajaa, na ikimaliza kujaa itakuwa imemaliza kuinstall na itakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Na ikishamaliza hapo kujaa na ikimaliza kila kitu cha kwake, unaweza ukarestart kompyuta yako au usirestart, alafu yenyewe ikimaliza kila kitu itatokea kitu kama hiki kwenye desktop yako hapa. Kitokea kitu kama hiki, utaenda hapo utachagua 4K video downloader, unaifungua. So, hii nishaifungua hii hapa. Kwa hizo ni baadhi ya video zangu ambazo nilikuwa nitaka nizi download, sija download. Huku chini ni sehemu ya matangazo, mimi naitoa. Hapa chini unaona kuna maelekezo hapa, sema two items ndio ziko, lakini sababu hii inabidi uilipie, not activated. Unaona hapa juu anasema 30 downloads per day left, na inabidi download video 30 kwa siku moja, usizidishe hapo, haiwezi kukubali mpaka uje uilipie. Kwa hiyo nitaangalia video ambayo unaitaka iko sehemu gani. Kwa mfano iko YouTube, iko YouTube, video yako ndo kama hii. Unaenda hapa sehemu ya kusearch hapa, unagusa mara moja, au hata ukikosea kugusa, ukigusa ikitokea hivyo, una select yote, au unaminya control A, unaminya control kwenye umeandika CRT, alafu unaminya kwa pamoja na A. Ukiminya hizi zote kwa pamoja, control kwenye keyboard yako imeandikwa hivi, ukaminya kwa pamoja na A, ita select all kama hivyo, alafu uta right click, uta copy.
Utaenda huku kwenye ile 4K, utaenda hapa kwenye kona kushoto, utapaste link, itakwambia parsing. Ukimaliza kuparsing hapo, kwa hiyo kama una video nyingine labda iko Facebook, video iko Facebook labda ndio hiyo kwenye Kikosi Kazi channel, ibada ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021. Kwa nitaenda hapa juu kulia, nita kwenye vidoti vidoti vitatu, nenda nakili kiungo au utakuta copy link kwa Kiingereza. Nitakopi link kwa Kiingereza au nakili kiungo kwa Kiswahili. Huku nilikuwa naenda kweli nisubirie hii. Inakuletea ile video hapa, alafu inakuletea na quality. Kwa hiyo ni kuchagua quality unataka. Pia una consider hizi MB, una consider MB, una consider format hapo juu. Kwa ili kama ni mgeni sana ufahamu vitu vingi, cheza na hapa tuangalie MB, unazo MB ngapi, unataka zifanyie vitu gani. Kwa hiyo kama unaona ni nyingi sana unachagua low quality kabisa. Kama unazo MB nyingi unachagua hapo high definition, quality ya mwisho kabisa. Ukimaliza hapo na minya download. Ukiminya download ili iende haraka haraka, nenda hapa minya force huku mwishoni kabisa. Force huku ndio itaenda kudownload haraka haraka. Kwa hiyo nitakachoenda kufanya hapa, ile video ya Facebook tayari tusha copy link, kwa hiyo ndio nitaipaste. Quality kwa aina moja tu, haziko nyingi. Kwa hiyo utasema download, humu ipo. Kwa hiyo nime overwrite kwa sababu mimi siitaki. Kwa hiyo hii nitaiacha hivyo. Kwa hiyo hizi ndivyo ndivyo vinakuwa, na kwa jinsi hiyo ndivyo mambo yanaenda. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza download video yoyote unataka kuactivate au kulipia, unaweza unaminya hapo activate na get license, itakupeleka kwenye website yao sehemu ya kulipia. Kwa hiyo utachagua kifurushi chako cha dola 15, cha dola 45, cha dola 25. Kina sifa zake, kila kifurushi kina sifa zake. Yaani unaweza kudownload hata video ambayo iko private ukiwa na hii. Yaani mtu ameweka video private una download. 3 simultaneous download, unaweza kudownload vitu vitatu, video tatu kwa pamoja, kama hizi zote zikaenda kwa pamoja. Unlimited single video download, video moja moja hizo una download kiwango ambacho unataka. Unlimited video per list, zile playlist zile una download unlimited video per channel. Unaweza download video za channel nzima. Kwa mfano tukitoka hapa tuende Kikosi Kazi. Nachofanya hii link ya channel yote hii ndio nenda na icopy. Na mimi ya control A alafu na copy. Naenda huko. Na cancel alafu nenda na paste. Niko naishughulikia hapo, nafanya puzzle. Kwa hiyo huo ndio uzuri ambao naipendea hii 4K, ndio maana kwenye kufundisha hapa nimeamua nitumie 4K ili kuelekeza na watu wengine pia. Hiyo unaona huko imemaliza kudownload hii, kwa bado inaishughulika, sababu inashughulika na video za channel nzima. So only 5 video per channel can be downloaded on the current plan. Skip. Kwa hiyo utazikuta channel video za channel yote utazikuta hapo. Kwa hiyo kama ukiupgrade channel nzima itatokea hapo. Kwa hiyo ni kuchagua wewe video zote au utachagua moja, sababu mimi sitaki nizi download, kwa hiyo nitakata. Kwa hiyo hivyo tu ndio jinsi ambavyo unaweza download video yote na ukashughulika nayo kwa njia ya kompyuta. Kwa hiyo ukimaliza hapo hivyo tayari hii hapa the Automatic Powered Copy sijui. Kwa hiyo kuipata unaenda kwenye this PC au my computer, unaenda kwenye videos, alafu kutana na faili limeandikwa 4K video downloader, utaikuta huko hii hapa.
Hii kama nyingine hii hapa, Manabii wa Uni iko pale live ibada Jumapili. Hii haijamalizika, kwa hiyo hapo haijamalizika, kwa hiyo lazima itatoa hela. Mafaili kama ambayo unaona hivi ni mafaili ambayo hayajamalizika kudownload. Kwa hiyo kama huku mimi sina shida nako tena sasa hivi, kwa sababu ya download, acha imalizie sasa, sababu imekula MB tayari. Kwa hiyo nitaka kuitumia hii, nitaitumia popote, kama nakwenda kuedit, kama ni vyovyote
A branch cannot deny this next balance tuition.
vyovyote vyovyote. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kudownload video kutoka Facebook, kutoka YouTube. Kama unavyoona hii ni ya Facebook, hii ya YouTube. Kwa hiyo ni sehemu yote ambazo unaweza kupata link ya video, utakuja utaitupia hapo. Na niseme tu basi asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana.